Hello, habari za wakati huu, mambo vipi? Karibu sana, hii ni MpenjaTV, mimi naitwa Latan Abdulaziz Akipanduka. Nikukaribishe sana sana ambapo leo nimekuwa na mgeni mwalikwa JamesSamwel. Ukisikia tu kwako JamesSamwel, ujue kinywa cha Baraka Addison Mpenja sauti ya radi kimempa nafasi ya kuweza kutia nakshi nakshi za kile ambacho kinaendelea uwanjani. JamesSamwel, karibu sana MpenjaTV, mara ya kwanza inafanya interview.
Bwana asante. Yes, ni kweli ni mara ya kwanza na Amina Fly pia. Yep.
Kwanza tuongee katika kazi yako wewe, umejipangaje msimu huu unaoanza?
Kuhusiana na kazi yangu mimi huwaga nasema nikimaliza moja naanza mwanzo tena kwenye kitu kipya. Yani ni kama sikumbuki historia, najaribu kujiboresha zaidi kuweza kufikia kule ambapo naamini natakiwa nifikie. Yani safari ambayo nimeianza nadhani hata robo yake bado sijafika, kwa hiyo nina hatua nyingi sana za kuweza kuitafuta au kufikia kule ambapo nafikiria natakiwa niende. So kwa msimu kuisha, msimu huu una dalili zote za kuanza na ratiba ishatoka. Mi binafsi nasubiri tu maelekezo kutoka ofisini kwa sababu mi naamini niko tayari.
Kitu ambacho kimenifanya nije kwako ni mchezo wa Young African Sports Club dhidi ya Rivers United kutoka kule Nigeria. Huu ni mchezo wa kimataifa. Klabu ya Yanga haijashiriki kwa muda kidogo ligi ya mabingwa barani Afrika. Unaiona Yanga katika sehemu gani kwenye mchezo huu?
Kwanza naweza nikasema ni mechi ambayo inawarejesha kule ambapo wananadi heshima yao kwamba hipo kwenye maeneo hayo, na siku zote ili uweze kuwa champion lazima uweze kubeat wa other champions, ndio kinachotokea. Kwa hiyo kama we ni bingwa siku zote huwezi kuogopa kwenda kupigana na bingwa. Yanga wamekuwa na hiyo historia, wamekuwa wakicheza michuano ya kimataifa kwa muda, lakini tunajua hapa ni miaka takriban miwili hivi toka walivyocheza walivyocheza michuano ya kimataifa. Tunakumbuka walitolewa na Zesco United baada ya wao kuwa wamewatoa Township Rollers. Si muda mrefu sana, lakini ni nyakati ambayo sasa watu hawahitaji kuiona Yanga ikiishia hatua za awali, wanataka kuiona Yanga ikipiga hatua kubwa kuelekea kule ambapo Simba Sports Club wamekuwa wakifanya na kuifanya nchi iendelee kupata heshima. Kwa hiyo kwa kesho, mtazamo wangu, Yanga wana matumaini ya Watanzania wengi ambao wamewakopesha imani kutokana na kile ama zile nafasi ambazo nne tulizozipata kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwenye Champions League flag yetu inatangazwa na Simba ambao tayari wamepata heshima ya kuanzia hatua ya pili, lakini Yanga pia wanaanzia hatua ya awali, so tunatakiwa tufanye kama wenzetu wanavyofanya. Kwa hiyo isionekane timu moja ndio imepiga hatua, basi lionekane soka la Tanzania limepiga hatua, ili asiwe tu mmoja ambaye anatuwakilisha, au wengine nao waende wakaongeze nguvu, ili tuwe tukisimama tunasema ni Tanzania na sio club fulani ndio imeweza kufanya kitu fulani.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinatajwa sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni sakata la wachezaji wa Yanga kukosa vibali, wakiwemo wachezaji ambao wanatajwa kuwa wachezaji wazuri kabisa kina Khalid Aucho. Unadhani Yanga kuwakosa wachezaji hawa ambao wana majina na wameaminiwa na hata katika siku ya Yanga Day walionyesha vile ambavyo viliwaridhisha mashabiki, vinaweza vikawakosti Yanga siku ya kesho?
Kuna pande mbili. Moja, kuwakosa ni pigo kwa maana gani? Kiufundi, timu ambayo bado haijapata mchanganyiko mzuri, bado mwalimu hajapata unasema ile first 11 yake. Kwenye mchezo wa kimashindano unahitaji uwezo binafsi. Quality aliyokuwa nayo Khalid Aucho, no doubt kwenye mechi mbili za qualification ya World Cup umeona against Mali pale Kampala Uganda na against Kenya pale Nairobi. Alionyesha kwamba ni yule yule ambaye aliweza kuwashawishi mabosi wa Kenya pale wagombane miaka yote. Aliweza kucheza soka Asia, akaweza kucheza soka Egypt kwa kiwango kikubwa sana. Hii ni full tank, mimi napendaga kuita hivyo Khalid Aucho. Ni midfield ambaye ukihitaji uongozi utaupata, ukihitaji sasa tunalinda kitu ambacho tumekipata utakipata kwake, ukihitaji mtu ambaye ana support kwenye zile njia za ushambuliaji unaweza ukapata kwake. Kwa hiyo ni big loss kumkosa mtu kama huyo, lakini Juma Shaban pia quality alionayo kwa mlinzi wa kulia, unaona kwamba kwa uwezo wake ilihitajika hii nguvu yake ya kupita upande wa kulia na kutengeneza nafasi kwa timu ambayo bado haijajengeka na kukaa sawa kwa muda mrefu.
Ungehitajika uwezo wake binafsi kwa ajili ya kwenda kuisupport team. Lakini kingine, simuongelei zaidi Fiston Mayele kwa sababu yeye naye ni miongoni mwa hao watu wana quality, lakini kwenye nafasi yake replacement zinaweza zikawa zinaonekana mara zote, kwa sababu sio kwamba haja prove, ameprove akiwa na Vita, lakini sio kwa kiwango kikubwa. Hauwezi kumweka kwenye level ambayo yuko Alid na Juma Shaban. Hawa ni watu ambao wako hivyo. Fiston ni yeye Mayele ni mshambuliaji mzuri, lakini Yanga wanaweza wakapata replacement ambayo quality zinaendana. Mukoko Tonombe yupo pale, Yannick Bangala yupo kwenye lile eneo, lakini Yannick alikuja kama beki wa kati. Kwa mwalimu kucheza kwa tahadhari kubwa, angeweza kucheza na defense midfield wawili, lakini ukimuondoa Alidi ukasema aingie Zawadi, si mchezaji mbaya, lakini unaona level ya Zawadi na Khalid Aucho ni hivyo. Lakini upande huu mechi ya Yanga Day walivyocheza na Zanaco kulikuwa na surprise. Bwana mdogo Kibwana Shomari alituonesha sura yake ya pili kwamba ana uwezo wa kucheza kama left back na akaperform vizuri. Kwa hiyo kwa quality aliyokuwa nayo hawezi kufika kwa Shaban Juma, lakini ulikuwa unaona kama wote watacheza. It means Yanga ingekuwa na faida sana kwa sababu bwana mdogo huyu anakuwa kila siku. Upande wa kushoto imeonekana kuwa ni sehemu, licha kwamba wamefanya usajili, lakini Bryson Raphael ni majeruhi, hawezi kupata Yasini, lakini Adeyum anakupa ndio, lakini ni squad player. Ni kama backup. Lakini mpango wa kwanza, timu ambayo inatakiwa kuwa kwenye level moja, kwamba tukisema tuna quality ya watu ambao wanafanana, ungeona kama lile lilofanyika kwenye Yanga Day against Zanaco, yule bwana mdogo angecheza huku, kule angecheza Shaban Juma, wangekuwa na kitu kikubwa sana. Lakini kwa kosa pia mwalimu anaweza akawa na mpango mbadala, kwa sababu tayari alikuwa na muda wa kufanya mazoezi na wachezaji wake. Kwa hiyo bwana mdogo Kibwana atarudi kwenye nafasi yake, na huku atakuwa na option nadhani ya Adeyum, kwa sababu anamfahamu na alimaliza naye msimu, anaweza kuwa hivi. Lakini big loss zaidi kwa Alidi kwa kiwango, kwa sababu ya uwezo wake, timu bado haija master uongozi wake na quality yake ingehitajika, lakini anaweza akaingia hata Zawadi akafanya kile ambacho kimekuwa hivi. Lakini kama ataamua nyuma kuanza na Diki akacheza na Bakari, basi pale juu Yannick anaweza akakom tu vizuri na Mukoko, kwa sababu ni watu ambao wanafahamiana na wamecheza vizuri kwa muda wakiwa na AC Vita. Hata baadhi ya national team matches wamekuwa wakiitwa, hususan zile za michezo ya ndani ambayo wakati wako AC Vita walikuwa wanaitumikia timu yao.
Tukimalizia hapa, baadhi ya wachezaji ambao waliwahi kucheza katika timu ya Plateau kutoka Nigeria wapo wanne ambao pia wapo katika kikosi cha Rivers United hivi sasa. Kama Mtanzania, hupati hofu kwa sababu wao waliwahi kucheza hapa, wamewahi kucheza na Simba, wamesuluhu hapa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga wafanye nini kwa sababu mchezo wote wa kimataifa unakuwa na presha kubwa, James?
Rivers United hiyo ni faida kwao. Ni faida kwa sababu watakuwa na watu ambao wanayafahamu mazingira, watakuwa na faida ya watu ambao wana picha halisi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kuna kitu kimoja ambacho wanaweza kuja nacho na wakawaambia kwamba hawa wakiwa nyumbani kuna advantage huwa wanaipata. Mchezaji wa 12 supporters ambao taarifa rasmi imetoka kwamba mashabiki hawataruhusiwa. Kwa hiyo haitakuwa ile atmosphere ambayo wao waliikuta walipocheza against Simba. Lakini Rivers United kwa ujumla, ukiachia mbali kwamba kuna wachezaji walikuwa wanacheza Plateau na wamehamia upande huu, Rivers United ukiangalia kitakwimu ni timu nzuri sana ikiwa inacheza nyumbani. Kwenye michezo 18 imeshinda 16 nyumbani na miwili tu ndio ikapata sare na hawajapoteza nyumbani. Kwa hiyo unawaona wakija away na mentality ya kusema tuendelee na kile ambacho tumekuwa tukikiishi siku zote. Kwa hiyo kwa timu ya namna hii ukiwa kwako, Yanga wanatakiwa mechi waimalize hapa. Pitch size ile hamna mashabiki ndio, lakini mimi naamini kwa usajili, quality waliokuwa nayo Yanga wako hatua kadhaa mbele ya Rivers United. Siongelei kwa soka la ujumla. Unajua mtu akichukua picha ya Nigeria anaweza akafikiria akashuka hadi kwenye club level kwamba wako same na ligi yao ni ya ushindani kwa kiwango kikubwa. Wanazalisha ndio wachezaji wengi wazuri, lakini ligi yao ya ndani si ya kusema kwamba ni shindani kiwango hicho, inaweza ikatoa timu ambazo zina quality kwa kiwango hivyo. Alafu then wao kwa kuwa wanachukua sana product za ndani, kwa nje Wanakosa ule uwanda wa kusajili wachezaji wengi. Ukiangalia kuna wageni kama wawili hivyo wanatokea Ghana kwenye kikosi hicho, lakini ukiangalia Yanga idadi ya watu ambao wamekuja maeneo ya mataifa tofauti tofauti kuchagizwa na ile hamu ya kutaka kufika sehemu fulani, coach waliokuwa naye na experience waliokuwa nayo kwenye michuano hii, kuna kitu Yanga wamewazidi Rivers United, na uwanja wa nyumbani unatakiwa kuwa ni ring yao ya kuweza kupata ile karata yao nzuri ya kuanza kwenye michuano ya kimataifa.
Kiufupi, Yanga wanashinda washindi.
Hapo mzee nitakuwa napiga watakuwa wanapiga zile nini wanasema sandakalawe. Mimi naona Yanga anashinda nyumbani.
Nikushukuru sana James.
Asante.
Huyu alikuwa ni JamesSamwel anakuambia Yanga anashinda nyumbani. Plateau, I mean Rivers United ni watu wazuri sana. Wakiwa nyumbani wamepata ushindi mara 16 kwenye michezo 18, wamepoteza michezo miwili tu. Hii ni Mpenja TV, kazi yetu ni kukuletea kile ambacho kinajiri, kile ambacho kitamu kwenye ulimwengu wa soka. Basi sisi tutakulisha wewe. Naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka. Nikutakia utazamaji mwema wa video zinazofuata, lakini pia nikusihi K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi kabisa Tanzania, kwa kampuni bora. Ukihitaji ulinzi wowote, gari, nyumba, wewe mwenyewe, wafuate K4S Security. Kwa heri.